Inatokea mara nyingi kwamba kama huyo mchepuko naye hajui kwamba alikuwa mchepuko, unajua eh?
Yeah, inatokeaga.
Kwa yule mtu ambaye anajua kabisa yeye ni mchepuko, anajua kabisa huyo na mtu wake, of course aweza kaungana na wewe, aungana na wewe wapi? Mimi Yes, exactly.
Na unaweza hata usijue kwa sababu utakuwa na pray.
Ni yule mtu ambaye wewe ulikuwa, yani wote mlikuwa mmechanganywa, alafu hamjui, alafu mkagundua. Unaona? Unaweza ukaungana naye kumkomesha huyu mkaka ambaye si unajua anasema girl power, unajua tusichukiane tuungane.
Bado boyfriend wenu sasa hapo. Yeah, mimi kwa kweli, kwa mimi personally siwezi kuungana naye. Hasa kwa kibongo bongo jamani ilivyo hapo, unaungana na mtu mkamkomeshe huyo boyfriend wako. Alafu mwisho wa siku yeye ndo akiwa naye. Kwanza lazima nitajiuliza, niko na huyo boyfriend wangu kwenye mahusiano kwa muda gani? Alafu pia nitamtathmini, nitajaribu kupima kama ndo kawaida yake kufanya hivyo au ndo imetokea sasa hivi. Alafu pia lazima nitajaribu kujua imekuwaje ikatokea hivyo. Wanasemaga wanaume kawaida kucheat and all that. Kwa hiyo nitajaribu kwanza kumuassess mimi mwenyewe.
Yani me, I do not agree with that. I'm sorry.
I'm not agreeing pia, nimesemea yani kwamba ndio hiyo ilivyo, ya ndio iko hivyo nasemaga.
But it's reality. It's reality, yes.
Lakini sitaweza kutoka kwa yule mtu ambaye niko naye namjua vizuri, labda inawezekana namjua boyfriend wangu, lazima obviously nitakuwa namjua, kuliko nikaenda kwa Dela ambaye ndo mchepuko wa boyfriend wangu niungane naye ili nimkomeshe yeye. Kwa kweli labda siwezi kufanya.
Mwisho wa siku wote anawacha wote wawili afu anaenda kumfuata mtu mwingine.
Mi ngoja nikueleze.
Au anaweza tu wewe ukamwacha mwenzako kaendelea kuwa naye.
Aya, hiyo hiyo mimi kwa kweli inategemea. It's happened.
Inategemea.
Siwezi kwa kweli.
Umeshawahi kufanya hiyo?
True life story. Mimi hapa na shangazi yangu. Umeelewa, na mashangazi na maanti kibao ambao tunalingana age. Unajua babu yangu was a Don Kalian. Big up to you. Anyway, but at the end of the day he had a lot of children and wengine walikuwa wanalingana na mimi. Sasa kuna kipindi tulikuwa tunatoka out. My aunt alikuwa yeye ana boyfriend wake nini, mimi nilikuwa simjui wala nini. Sasa ile kuja kwa sababu nimerudi kutoka holidays nini nini, nimekaa chini, tunakuja tunapiga story. Oh, I got this boyfriend hivi. Kuna description hivyo hivyo. Tukumumbua, all we did tulivyo find out kwamba ni mtu yule yule anamuongelea na mimi huyo huyo anakuja kunitongoza. Mimi nilikuwa bado sijamkubalia or anything, thank God. Lakini ilikuwa yani kwamba yuko so close na mimi, mtoto mzuri nini nini nini. Kwa hiyo tukapanga dates kama same girl ya Usher Raymond na R.
Na R. Kelly.
Kelly vile vile, nakwambia mwanawani, kama tulikuwa tuna copy ile music video. Tukaenda kwenye restaurant tukakaa pale.
Wewe na auntie yako hapo.
Ye nanili yani waka book date kwamba tuende kwenye restaurant, akakutana naye. Mimi sasa mwishoni ndo nikatokezea, "Hey, jamani, habari za saizi?" Hey, hey, kila mtu, huyu shangazi yangu huyu, yani the guy was shocked, aibu nini, jamani, samahani sana nini. Nikamwambia ndo tukamuuliza ndo nini hivi.
Aka.
Oh, so, but we weren't that, yani it was more like tulikuwa tumeifanya for fun. It wasn't kwamba ile kumkomoa na mwenyewe yule my aunt alikuwa hana.
Kwa sababu bado ulikuwa hujawa kwenye mahusiano naye.